Sasa hizi
500,000. Lakini ni vizuri tuhesabu hata mbili.
five like
3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35. Umehesabu vizuri kabisa kweli?
nahesabu tuko place the same.
Okay.
Maina that.
36, 37.
How can a man take my money from my daughter?
Dad, tafadhali, can you relax? Unajua we are recording.
Please listen, please listen.
I don't know if you're aware tuna record, tafadhali.
I don't give a shit. I don't give a shit. I need to know who is this guy who's been taking my daughter's money.
Dad, skiza, dad, skiza, please, please, please calm down.
Dad, tafadhali. Can you calm down tafadhali? Please, tafadhali.
See, I've been doing everything for you.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niliwaambia kabisa mimi nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida, alafu mambo yanakuwa ni yelele yelele zaidi. So ukiniona hapa niko hapa na nani? Niko na hapa na Maina, kando na Maina niko na Daktari Mato, kando na Daktari Mato niko na Sandra. Sandra mwenyewe ni yule mwanamke ambaye alikuwa ametoka Canada na ndio hivyo mambo mengi yamehappen sana kwenye maisha yake. Ni kitu ambacho kwa kweli wewe mwenyewe ukisikiza story yake unahisi kuwa jamani, Mwenyezi Mungu hakuwa anampenda, lakini kila kitu, everything happens for a reason. So tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunachoamini zaidi kila kitu chake kipatikane because maisha ya mahusiano ni magumu sana kwa kweli. So kando ya kupitia maisha magumu, kando ya mtoto wake kunyang'anywa, lakini bado Mwenyezi Mungu anampenda maana amempa uhai, anapumua. Ya alikuwa amesema juzi juzi ameenda inaitwaje ile? Ulisema ile guidance and what?
Guidance and counseling.
Yes, alikuwa ameenda guidance and counseling. Si mbaya kwenye maisha, lazima pia upitie maisha magumu. Hiyo ni ya kukomaza tu. Ama ni aje daktari?
Yes. Ni mambo ya kawaida hayo. Sasa nafikiri kwamba leo niko na muda kidogo ya kuweza kufanya mambo yangu moja mbili, na vile nilikuwa nimekueleza awali kwamba nimebadilisha strategy kidogo. Kuna vitu ambavyo watu wanahitaji za muhimu sana, which is ni pesa, na hizo ndio nataka kudili nazo sana. Kwa hivyo msichana, kabla niendelee, naomba usungumze kitu kwanza ndio tuendelee kuanzia hapo.
Yeah. Okay, mi ningetaka tu nisaidie nipate pesa yangu, mali yangu. Like mimi sitaki anything kudo na Maina. Na nataka tu niweze tu kusaidika tu juu Maina amenimess, Maina amenimess big time Maina.
Umesema ati umesema
We nyamaza, ni nini? I'm talking.
sina jua unaongea.
Nyamaza bro, nyamaza, nyamaza bro, ongea kwanza. Nyamaza kwanza tusikie.
Sio tulie tu basi.
Nyamaza kwanza tusikie anasema nini.
Sie pia asikie tu kitu nasema ama kwa sababu anataka saa kuongea. Si hata pia nipe tu time pia niongee.
Bro, umejua kitu umepitia, umewekwa miguu ya ng'ombe, daktari amekusamea. Kwanza Maina, by the way, kama sio Sandra alipiga simu akaambia daktari akusamea kwanza ulete zile hela, sasa ungekuwa unahangaika sana kwa kweli, unaelewa? So ni ule upendo pia wa Sandra akaona as much as mambo mengi yamehappen, wewe mwenyewe umepitia mambo mengi magumu, kitu kama hicho, lakini ni ile tu upendo wa daktari, upendo wa Sandra, na akaona kwa kweli wewe pia ni binadamu kama mtu mwingine, asikutesa sana. Cha muhimu zaidi umereform, hiyo ndio kitu tunafurahikia, si ndio daktari?
Yes, yeah.
Do you know ningekutesa sana kuliko hata venye sahii umeteseka?
Yeah.
Do you know ungebadilika hata kukua ng'ombe venye ungekuwa?
So unamaanisha hivyo ndio venye ulikuwa.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing, Maina. Unajua you take me for granted. Kila time, kila No, listen, I'm the one who's talking.
I don't take you
You have been talking throughout. Like Maina, ni nini ulikuwa unakosa surely? Like Maina surely. Wewe na Frank. Surely Maina. Wewe na Fei. Wewe sijui na Lola, sijui nani. Yaani Maina, really? You pay me with unanilipa aje? Kwani huoni mimi ni binadamu?
Ndio nimesema ndio nimesema I have the money that you need and I'm going to pay you.
Kwani hauna feelings? You have the money. You have the money.
I'm going to pay you.
What about the properties? What about nini?
Sasa Sandra, naomba nipatie kama dakika 2 niweze kuzungumza, na kabla nizungumze, wazungu wanasemanga kwamba You see, the person who talks so much, you will express where your fullness is. But now
Daktari nani amekufunza kizungu? Ni ile mtoto wa Marekani.
Mi niko na watoto wangu, watoto wangu wamesoma, isipokuwa hata mi sijasoma sana, lakini watoto wangu wamesoma. So when you talk too much, you show the people where your fullness is. But when you keep quiet, nobody will know how, yeah, whether you are a fool or yes.
Stupid or something.
So Sandra, naelewa kwamba kuna vitu unahitaji huyu kijana. Kuna zile hela, kuna maproperty zako, mambo ya shamba, lakini nilikuwa nimwambia Lamonike kwamba nimebadilisha strategy kidogo, sababu najua kitu ya muhimu sahii nahitaji ni pesa, na nilikuwa nimesema kwamba sahii kitu ambacho nahitaji kufanya ni yes,
Yeah. Na nahitaji everything. Sitaji tu pesa. I want everything.
sawa sawa, ungesubiri kwanza nisungumuze, alafu utazungumza baadaye.
Okay. Okay.
Kwa sahii najua unahitaji hizo property zako, pesa, na nikasema kwanza wacha kwanza nikuregeshe hela, wacha nikuregeshe hela kwa sababu najua yeye mwenyewe ndiye atasema labda amekuja na hela ngapi, na nataka kwanza nifanye mambo yangu kwanza, upate hela.
How much? Oh. Okay.
Ukishapata hela, sijasema ati kwamba property zako utapata. Sasa nataka kwanza nidili na pesa, nataka nikuregeshe hela, uko na mimi hapo, usikuwa na wasiwasi.
Okay. Sawa.
Nataka kwanza hela zirudi, alafu after baada ya hela muda mchache ujao hapa mbele vitu zako zitakuwa zimeregea, lakini kwa sasa
So zitarudi after how long? Juu mi nimechoka.
usikuwe na wasiwasi, uko na mimi hapa, na Lamonike anaweza akakueleza kwamba mimi nikianza kitu lazima nimalize. Hakuna kitu mimi naanzanga nikamalizia njiani, lazima kila kitu kwa kitabu, lakini kwa sahi, lakini kwa 100%, kwa 100%.
You are sure? You are sure of that?
Kwa hivyo kwanza nataka nidili na pesa. Kwa hiyo nataka nidili na pesa, sijui kuna watu ambao wananipigia simu, daktari, hela zangu nini, na nataka kwanza deal na pesa. Nikishamaliza na pesa, then hizo vitu zingine zitafuata. Usikuwe na wasiwasi.
Sawa.
Just trust me and believe me because I'm your father. I can be your biological father, I can be your spiritual father, but for now I want to deal with money first, then hizo vitu zingine zitafuata.
Yeah. Okay, nakuaminia na nakuaminia.
Yes.
So unajua,
So unajua pia mimi nataka msaidike. Unajua cha muhimu zaidi wewe ukisaidika Sandra, mimi ni furaha yangu. Sawa? So bro, unajua ukinyamaza uko na pesa ngapi kwanza?
but so unajua
Ndo nimekuja na hapa si yote though, but ni
Maina, pesa yangu usinipee pesa nusu, sikukupea pesa nusu Maina. I need my money full amount. Sawa? Nimekuvumilia, nimekuvumilia. Au unasema sasa nini? Sasa itanipea pesa yangu.
sina full amount sahi. So I'm going to pay you back.
So hiyo biashara ya nini?
Sandra, Sandra,
Ya spare parts, kwani hauwezi uza?
Sandra.
Yes.
Nafikiri kwamba niko hapa kwa ajili ya hilo, na nikisema sahii ni kuachia hii swala udili nalo peke yako, hautawezana nayo. Na ukiona mpaka nimefika sehemu kama hii, mpaka nimefanya huyu kijana ameleta zile pesa amekuja nazo, niko na sababu ni kwa nini. Kwa hivyo naomba pia wakati mwingine pia jaribu kubalance maneno.
Sawa.
Kwa hivyo sahii nikusema, ukianza kureact kuambia haya sawa, ndio kijana mwenyewe sasa enda ushughulike, akupesa pesa atakupatia.
Nipea.
Sasa mimi ndio nakwambia, mimi ndio nafanya kazi, na wakati nimefanya mambo yangu, ameleta zile pesa amekuja nazo, hizo zingine kumaanisha kwamba ataleta. Yes, kupatia wasiwasi. Kwa hivyo ile amekuja nayo chukua, na nimekuambia within some few
Days maybe.
muda chache pesa zitapatikana hizo zingine pamoja na kwa hivyo
Ni sawa, mi sina shida, mi sina shida. We bora tu unisaidie juu mimi I feel drained, mi I feel nimechoka tu.
yes.
Hata ukiniona nikienda counseling.
Kitu iko daktari.
I'm just Maina, I'm talking. Why don't you even respect me? I'm not even like mimi chenye napitia sahi, I'm going to counseling. I'm doing vitu zenye sikuwa nafanya. Counseling, therapy, like really? Really Maina, because of you.
Yes.
Na daktari kitu iko, najua anasema ati nataka niuze hiyo nini hizo spare parts zimebaki hapo kwa hiyo nini hiyo shop. Lakini sasa nikiziuza nitamlipa aje? Hiyo
Sasa unajua hizo pesa ndo nafaa utoe bro.
nafaa kutoa, lakini the amount niko nayo hapa is 500,000 because
Hey, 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 mi nataka kujua, nataka kujua, nataka kujua.
Haya dad.
Ni nani huyu ulipea pesa?
Huyo ni nani?
What is happening here? What is happening
Daddy,
Huyo ni nani?
here?
huyu ni babangu.
How are you, dad?
I'm good.
What's up, dad?
I've been tracking this girl. She's my daughter. I love her so much. And I don't understand who she's been giving money. How can you give money to men?
Dad, si
Men are supposed to give you money, not you giving them.
Dad, Dad, we are sorry, but you're supposed to relax, please.
but dad si
Why should I relax?
We are recording here. We are even recording, tafadhali.
Why should I relax?
We are even recording. I don't know.
This is my money, my daughter. How can a man take my money from my daughter?
Dad, tafadhali, can you relax? Unajua we are recording.
Please listen, please listen.
I don't know if you're aware tuna record, tafadhali.
I don't give a shit. I don't give a shit. I need to know who is this guy who's been taking my daughter's money.
Dad, skiza, dad, skiza, please, please, please calm down.
Dad, tafadhali. Can you calm down, tafadhali? Please, tafadhali.
See, I've been doing everything for you. Si nimekuwa nikiwa providea.
All right.
Okay, this is the man that I was dating. I've been helping him all. Yes, na nimekuwa doing my duties as your child na pia nasaidia my boyfriend.
Hebu shika hivi nimtafutie dad kiti tafadhali. Naomba tuketi chini tuweze kuongea.
I don't understand. I don't understand. You should not give any money to any man before you are at us, at our home.
Sasa unajua dad, lazima ningemweka comfortable.
Dad, can you please sit down tafadhali?
Kwa nini?
Can you sit down tuongee?
Yes.
Tuweze kuongea tafadhali.
All right.
Please. Dad, najua umekasirika sana na I know ni kawaida ya mzazi yoyote kukasirika.
Thank you. Thank you.
Daktari, naomba uketi hapa tafadhali. Tafadhali tu. Tafadhali tu. So dad, umesema umekuwa ukimtrack kabisa pesa zote ambazo akiwa anapeana pesa kwa watu vibaya vibaya vile tu.
Yes. Sasa imenishinda sana kwa sababu huu mtoto wangu ni mtoto mzuri sana, lakini sasa nikaanza kuona pesa hazikuji sawasawa akiwa Canada, na sasa ninashangaa what has been happening with her.
Akiwa Canada.
Lakini daddy, I've been doing my duties as your child. I've been helping all of you. I've been doing much. Hata si nimekuwa nikisaidia kina Frank.
Yes, I don't disagree with that.
Alafu don't complain. Like I've been doing my best to make all of you happy.
Baby girl, you're my child, and I have a right to know how my girl is doing. So I cannot allow any person to just come around my precious one. This is, I am a dad, I am a parent, and I should be very, very, very keen with what is happening with my children.
Sawa dad, we are sorry for that, but by the way, as we are speaking, kuna pesa ambazo alikuwa anarudishiwa na huyu anaitwa Daktari Mato, na daktari amekuwa akimsaidia kwa hapa na pale, amsaidie because we've been here for a long period of time.
That's it. Right.
Tumekuwa tukifuata utaratibu tuweze kujua vile itakuwa. So you said ukirekodiwa no problem
No problem, no problem for now.
because you've ambushed us and I was wondering why.
Na hata mi nimeshangaa like since when have you been tracking me?
Ah, you're my girl.
But since when? Why, kwani dad, you don't trust me?
I'll tell you later. Not now, not now, not now when I'm mad.
So anyway, Dad, anyway, I'm sorry, Dad.
Not now when I'm mad.
Can you come down, please, tafadhali, Dad?
Right.
I know you're very upset, I know, but tafadhali. Bro, leta hizo pesa hapa. Ulisema ni 500,000. Daktari, unaweza sema aje kuhusu hizo pesa?
Si nilikwambia kwa tokea mwanzo kwamba ukijana hata kama nishamfanyia maneno, huenda labda zile pesa za kwanza tuliziombea, hizi lazima pia tusipeleke
Mungu.
mbele ya Mungu
Yes, daktari.
ili ndio wakati tunakabidhi hii pesa kwa mikono ya mzazi na mtoto wake, ziwe pesa ambazo zimebarikiwa.
Sawa, daktari.
Asante Mungu Baba, nakuja mbele zako kwa hii masaa nikisema ni asante kwa sababu wewe ndio umetenda. Siwezi nikasema ni kwa nguvu zangu, ila wewe ndio umenipatia hiki kipao cha kuweza kufanya hii kazi, na nashukuru kwa kila kitu, na umeweza kufanya hizi hela zikarudi. Ni kupitia kwangu mimi natumika kama chombo, natumika kama chombo chako cha kuweza kufanya mambo ambayo umeniambia nifanye hapa chini ya jua. Na hizi pesa ambazo nitakabidhi huyu msichana, naomba siweze kumsaidia na kila kitu ambacho nitakufanyia iwe ambayo ni very constructive, na tutasema ni asante, na ni katika jina kuu la Yesu naomba na atakuamini.
Amen, daktari. So, daktari, unaona aje tuhesabu zote ama tufanyaje? Kwa kweli hizi ni
Like hizi ni pesa tu yenye amekupea tu.
yeah, 500,000 cash money.
Out of Maina, Maina,
Ukiangalia vizuri this is 500,000. Daktari,
Yes.
Maina, si nimekupea pesa mingi kuliko hizi.
unaweza sema
Hizi ni peanuts, Maina. Like really, Maina? Hata ungenipea tu hata 5 million it will be good. Like 1 2 4 5.
Lakini unafaa ushukuru daktari at least hizo kidogo zimerudi.
Sasa hizi
500,000. Lakini ni vizuri tuhesabu hata mbili.
5 like
3 4 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35. Umehesabu vizuri kabisa kweli?
Nahesabu, nahesabu. Tuko place the same.
Okay.
Maina
36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 33, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53.
52,
Amulika mpaka daktari kabisa. Umeweka ngapi?
56,
Okay, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 5, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 6, 97, 98, 99, 100.
76, 3, 94, 95, 96, 97, 98, 900.
Ziko sawa kabisa. So, let us assume zote ziko sawa, si ndio?
So zote ni 100. But sasa nikuulize, this is just peanuts kulingana na pesa nimepea Maina.
Aya, ndio hizo weka hapa ndani.
Ati umenitaje? Like dad, I've done so much.
Nimesema the amount should be 18 million.
Okay, mimi sitaki kuambia dad what
Ngapi?
Hiyo do yote nafaa kwa 18 million.
So bro amekupea pesa mingi sana hivi.
It's just 18 million. Sasa nimesema because
Ati 18. Ati 18. Unataka nikupigia na hizi pesa 18?
it was 18
I told you 25. 25 plus. Maina.
It was 18 million.
25 plus million?
Just imagine that.
Maina, who are you? Who are you to take all that money?
He's my ex. He's my ex-boyfriend. Yeah, tulikuwa tuna date naye.
Yaani hata una aibu. Unajua hata wewe Sandra nakushangaa. Hata una aibu yani you're very proud of yourself saying it's your ex-boyfriend.
I'm not proud. I'm not proud. Hii ni kama mzigo imenipata. I'm not proud. I'm not no, I'm not.
Anytime you get a boyfriend, introduce that person to me. This is why they are doing what they are doing to you. They should be around me.
We, daktari.
But then, see, you know I have a good heart. Me, I help.
I think even you should not carry this money. I should go buy something for you. I should go buy around
Yes, daktari. Yes, dad.
Hapana, dad.
for you. No, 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 no.
Dad, this money,
This money, 25 million, this is just a peanut.
even though it's a peanut to me, I need.
You are not going with this money. I am. I'll buy you a piece of land.
Lakini dad,
I know what to do with this cash. Okay?
but 500 ni kidogo.
Yes, it is. But I'm coming back to get the amount remaining. You should be having a real estate somewhere.
But lakini
Nope. I said no.
Dad, unaweza sitoa ndani kabisa uzione vizuri kabisa.
Nope. Nope.
Unajua? You can't be having a real estate somewhere. Eh?
25 million.
Na just only 500,000.
What is this?
Eh?
What is this?
na agree dad
This is what you give me for breakfast.
Haifiki 25 million.
Excuse me.
Haifiki 25 million. It's 8.
Bro, mbona unakataa?
25 million. You see what? Do you want to be jailed?
Okay,
I can stop dealing with my daughter and I deal with you.
okay, fine.
Direct.
Mzee, this is the thing. Eh? With all due respect, with all due respect, the amount is not 25 million.
Shut the heck up. Shut the heck. I don't want to hear you. Listen. Don't make me mad.
It's 18 million. Ask your daughter.
25 million. I can hear my daughter saying, am I deaf?
You don't know that. She knows. Why are you lying to your dad, Sandra?
Am I deaf?
Why are you lying to your dad?
That's what I'm asking. Am I deaf?
It's 18 million, sir.
I don't lie to my dad.
With all due respect, the amount is 18 million, not 25.
I don't lie to my dad. Can you respect my dad?
Listen to me. Listen to me.
Yes, naomba mtulie.
If this is what you've been doing to my daughter, I'll give you 24 hours.
Daktari.
Sir,
If you don't give back my daughter's money,
Lamo, Lamo, I respect this man, although hatujaipatana hivi one on one, but I respect him very much, sir.
I'll deal with you direct.
So while he's shouting, that's 500, it's 500,000.
And what do you think this is? What is this?
Yes, I know it's a little amount considering that alinipea 18 million when you ukiongeza vitu zote.
Nilikupea 25 million ikicount totally na hata ni plus.
Let me ask you. Let me ask you. Excuse me.
Dad zieke.
If I would say 18 million, what is this then? What I get for breakfast is what you're returning to my daughter.
A little amount. Okay, sir, this is the thing. Eh?
This is a breakfast in my house.
I'm trying to give back the money hivyo kidogo kidogo so that I can naweza maliza yote kumpea.
Kidogo kidogo ni kusema nini?
I can't give out the full amount.
Why? Why you not given the full amount?
Daktari.
Naomba nizungumze na mzee kidogo.
Yes, ongea na mzee.
Yes, please.
Yes, habari yako mzee?
Sorry.
Najua we ni At least umri yangu na yako haijapitana mbali, na nafikiri kwamba kuna mambo niliweza kufanya moja mbili, na ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndiye amefanya hizi hela zikarudi. Na iwapo kama labda hata nikiachilia ukijana saa hii niseme sasa mdili na nyinyi wenyewe kwa mwenyewe, hizo pesa haziwezi zikarudi. Ni kuna sababu kwa nini hizi pesa zimerudi. Kwa hivyo ukiona nimefanya mambo yangu hizi pesa zimerudi na kuna vitu zingine bado zinarudi, inamaanisha kwamba hakuna kitu hakiwezekani. Ya, kwa hivyo usikuwe na pressure, usikuwe na mambo mingi, wewe kazi wewe niachie. Msichana anajua kazi nimefanya. Kuna vitu nimefanya hapo nyuma lakini wewe hujui, atakueleza. Mkikaa naye chini atakwambia kile kitu nimefanya mpaka pesa zikarudi. Na usikuwe na wasiwasi, hata hizo 25 million ambazo mnasema zitarudi. Usikuwe na wasiwasi. Unajua mkibishana haimaanishi kwamba mkibishana pesa zitarudi. Mambo yanapelekwa pole pole. Kwa hivyo kuwa na utulivu, kazi niachie. Within some few days hizo pesa zingine zitakuwa zimepatikana.
Lakini Maina, unajua unani embarrass mbele ya familia yangu.
Sawa daktari.
Do you know you're embarrassing me?
I'm not embarrassing you.
Now look, this is my dad.
Relax, relax.
Yani unani embarrass mbele ya dad baba yangu.
Relax, Sandra. Sandra. Relax, Sandra. Tafadhali.
I'm not trying to embarrass you. I was just returning the money and then your dad came in. We didn't even expect that he was coming in.
Like Maina, kama ingekuwa hii yote, my dad wouldn't have known.
Relax.
Do you know that?
Relax, Sandra. Sandra.
Like Maina, like
Dad, tafadhali cut camera niweze kuongelesha nje ya kamera tuone vile tutafanya. Daktari, asante sana kwa kazi yako. I know kabisa kila kitu kitakuwa sawa na hizo pesa zote zitarudi. I'm really happy. Dad, tafadhali. Tuzidi kusaidiana na usiwe na hasira jamani. I know she's your daughter na I know how it feels wakati mzazi anapata mtoto wake anatumia pesa zingine vile haifai, na ni kitu ambacho kwa kweli ni kibaya sana. I know the feeling. Yeah, kwa wakati pia mimi nikiwa mdogo kitambo nilikuwa natumia pesa za mama, mama anaenda anamuibia pesa kidogo 200 pale, na ni kitu ambacho kibaya sana. I know the feeling by the way, but I'm really sorry for everything. Na we are sorry for the embarrassment, but I think thank you for saying tuweke tu kwenye kamera, hauna shida. I'm really grateful for that. Daktari, asante kwa kazi yako nzuri. Na bro, jitahidi sana urudishe hela za kila mtu. For now, what I'll say is bye bye till next time.